Golkipa wa klabu ya Manchester United na timu ya taifa ya Cameroon Andre Onana amefanikisha dili lake la kwenda kujiunga na klabu ya Trabzonspor ya pale katika nchi ya Uturuki, ambapo ameweza kujiunga na timu hiyo kwa mkopo ambao una kipengele cha kuweza kununuliwa moja kwa moja. Na ikumbukwe kabla ya kuweza kujiunga na klabu ya Manchester United, Onana alikuwa akichezea katika timu ya Inter Milan, ambapo Manchester United walienda kutoa zaidi ya euro milioni 43 kwa ajili ya kuweza kuipata saini yake, lakini mara baada ya kufika katika timu ya Manchester United mambo yake hayajamwendea vizuri, na kitu ambacho kimeweza kupelekea kuweza kutolewa katika mipango ya mwalimu Ruben Amorim, ambaye yeye ameamua kwenda na goalkeeper kijana zaidi ambaye anafahamika kama Senne Lammens, ambaye huyu ametokea katika klabu ya Royal Antwerp ya pale katika nchi ya Ubelgiji na mpaka hivi sasa na miaka 23, lakini watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba huenda akapitia wakati mgumu kulingana na kile ambacho kinaendelea katika ligi ya Uingereza, kuwa ni moja ya ligi ngumu sana hapa duniani na ambayo ina mikiki mikiki mingi kuliko ligi nyingi. Lakini hayo mengine wacha tumwachie mwalimu pamoja na mchezaji wake, wao ndo wanajua namna gani watafanya ili kuweza kumleta mchezaji huyo katika fomu nzuri. Lakini watu wengi walichokuwa kikilalamikia zaidi ni kuona kwamba anaondoka goalkeeper wa kariba ya Onana, kisha anakuja goalkeeper ambaye bado hana uzoefu mkubwa na ligi. Hicho ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa kikizungumza huko kwenye mitandao ya kijamii, kwani watu wengi walitegemea kama Onana angeondoka, basi angekuja goalkeeper ambaye ana quality ya juu zaidi, ambaye wengi walikuwa wakimtizamia na kumuona Dibu Martinez kutoka katika klabu ya Aston Villa kama angekuja kuwa mbadala sahihi wa Onana, kwani goalkeeper huyo ana uwezo mkubwa sana wa kufanya kuzuia mpira usiweze kuingia kwenye nyavu zake, lakini pia kufanya mambo mengine kiwanjani, na kubwa zaidi amewahi kushinda pia kuwa goalkeeper wa dunia. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wakiamini kama goalkeeper huyo kama atajiunga na Manchester United, basi Manchester United ingekuwa imemaliza kabisa changamoto yake ya eneo la goalkeeper, lakini ndo hivyo, Onana ameweza kujiunga na Trabzonspor ya pale katika nchi ya Uturuki, na mpaka hivi sasa anayetegemewa kuja kuwa goalkeeper nambari moja ni Senne Lammens, lakini pia Altay Bayindir pia naye atakuwa akigombea namba hiyo, huku Heaton pia akiwa anasubiri katika nafasi ya tatu.